Hujambo mwanafunzi, sikiliza hadithi ifuatayo ikisimuliwa.
Zimwi la pango la mauti. Hapo zamani za kale, katika kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mkubwa, palikuwa na msichana mrembo aliyeitwa Amani. Amani alikuwa mcheshi, mtiifu na mwenye sauti tamu kama kinubi. Kila mtu kijijini alipenda kumsikiliza akiimba, hasa wakati wa kuvuna mazao na kuchuma matunda porini. Mbali kidogo na kijiji hicho, kwenye vilima vya Migunga, palikuwa na zimwi lenye sura ya kutisha. Zimwi hilo lilikuwa nene, lenye misuli iliyotutumuka na macho mekundu kama makaa ya moto. Meno yake yalikuwa marefu na makali kama visu vya mhunzi. Aidha, ilisemekana kuwa lilikuwa na uwezo wa kujibadilisha umbo. Eti lilivaa ngozi ya binadamu mchana, kisha usiku likarejea kuwa kiumbe cha kutisha. Zimwi hili liliishi katika pango la mauti, lililofichika katikati ya msitu kwenye vichaka vilivyojaa miiba mikali. Lilikuwa likiwateka watoto waliotangatanga ovyo. Watoto wengi walipotea, lakini hakuna aliyewahi kurudi. Amani alipenda sana kula uyoga na mara kwa mara aliandamana na wenzake kuuchuma porini. Hata hivyo, siku moja alitaka kwenda porini kuchuma uyoga peke yake kwa kuwa alikuwa na kwiru ya hali ya juu. Mama yake alimkataza. Lakini kwa tamaa ya kuonja uyoga mwekundu aliouona kichakani siku iliyotangulia, Amani aliamua kwenda kimya kimya. Alivaa kanga yake ya samawati na kuimba kwa furaha akielekea msituni.
Uyoga mtamu naja, uyoga mtamu naja, sauti ya mama yakataa, sauti ya mama yakataa. Lakini moyo wavutwa, lakini moyo wavutwa, na harufu yako inaita, na harufu yako inaita.
Kwa bahati mbaya, Amani alipotea njia. Alizunguka msituni hadi usiku ukaanza kuingia. Kiza kizito kilimzunguka. Upepo wa baridi ukaanza kumpiga na ndege wakaacha kuimba. Mara, Amani alikutana na mzee wa ajabu aliyekuwa na ndevu ndefu zilizofunika kifua chake na macho yaliyojaa huruma. "Mwanangu," alisema kwa sauti ya upole, "umepotea msituni. Nifuate nikusaidie uipate njia." Hata hivyo, jambo ambalo hakujua Amani ni kuwa yule mzee hakuwa mzee wa kawaida. Lilikuwa zimwi lililojibadilisha umbo ili kumdanganya. Amani bila kuchunguza wala kuchukua tahadhari, akakubali. Walitembea hadi wakafika kwenye pango la mauti. Ukuta wa pango ulikuwa umejaa mifupa na ngozi za wanyama mbalimbali. Pamoja na hayo, pango lilizungukwa na vinyago vya kustaajabisha vilivyocheka bila sababu. Ghafla, mzee yule alijibadilisha kuwa zimwi kubwa lenye meno yaliyotoka nje ya kinywa, miguu minne na domo lililotoa moshi. Amani alilia na kuimba kwa sauti.
Mama yangu najuta, mama yangu najuta, siku tisa sanafa, siku tisa sanafa.
Kwa bahati nzuri, sauti yake ya uimbaji ilimvutia kasuku mmoja aliyekuja kuishuhudia. Alipoona hali ya Amani, kasuku yule alipaa kwa kasi na kwenda hadi kijijini kwao.
Alitua katika kizingiti cha nyumba ya kina Amani na kuuimba wimbo ambao Amani alipenda kuimba huku akiashiria alikotoka. Mama yake Amani alisikia wimbo alioupenda binti yake ukiimbwa na Kasuku. Alijua mara moja kuwa Amani alikuwa katika hali ya hatari. Alikimbia kwa mganga wa kijiji ambaye alijulikana kuwa na ngoma za siri za kuyalipua mazimwi. Alimweleza kadhia yake na kumrai amsaidie. Mganga alipofika karibu na pango, zimwi lilinguruma na kutoka nje kukabiliana naye. Mganga hakushtuka, bali alipiga ngoma zake mfululizo. Ngoma za kiganga zilipolia, zimwi lilianza kuyeyuka kama barafu milimani. Kila kishindo cha ngoma kililipasua mwili. Hatimaye lililipuka kwa mshindo na watoto wote lililowahi kuwameza wakatoka wakiwa hai. Amani alikimbia kwa mama yake. Machozi yalimtiririka huku akiahidi kutotoka tena bila ruhusa. Kijiji kilifurahia ushindi. Wimbo wa Amani uliimbwa kizazi hadi kizazi kama alama ya ushindi wa wema dhidi ya uovu. Hadithi yangu inaishia hapo.
Asante kwa kusikiliza. Mwalimu wako atakuelekeza zaidi.